Baba, nalitukuza jina lako. Wewe ni mtakatifu, unastahili sifa. Asante kwa majira na wakati huu, asante kwa nafasi ambayo umenipa tena Baba, naachilia madhabahuni mwako. Karibu Roho Mwema pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amina. Naomba uketi. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa majira na wakati huu ambao ametujalia kuwepo nyumbani mwake. Amen. Tunamshukuru Mungu pia kwa maombi ambayo yamekuwa yakiendelea. Tumemwona Mungu akituhudumia kwa tofauti. Haleluya. Tutamaliza leo jioni, lakini yatahitimishwa pia, tutakuwa na uimbaji pia kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Wangapi walipata neema ya kufunga wiki hii? Hongera kwa kupata neema hiyo. Haleluya. Yesu asifiwe. Tarehe 6 mpaka tarehe 10 tutakuwa na mkutano. Kwa hiyo endelea kuiombea, ni siku 5 mkoa wa Manyara kule Babati. Haleluya. Na bila shaka tarehe 24 vijana watakuwa na sikukuu yao hapa. Lakini wapongeze pia vijana, wamekuwa na mkesha mzuri Ijumaa. Wale waliokuwepo wamekuwa ni mkesha wa baraka pia. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Naomba tuendelee na ujumbe wetu unaohusu matengenezo ya kanisa au ujenzi wa kanisa, na neno tunalosimama, neno kuu ni Ezekiel 22 na ule mstari wa 29 hadi 30. Usisahau jioni tutakuwa hapa. Biblia inasema hivi, watu wa nchi, Ezekiel 22:29, watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu na wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisema chochote ambacho hakiko sawa, kuna mahali palipobomoka, especially kwa watu wa Mungu. Pakibomoka mahali mambo yanakuwa short, lakini Mungu anaangalia pia ni nani ambaye amesimama ili kutengeneza boma, ili kusimama mahali palipobomoka. Akimpata huyo, basi hapo mahali panakuwa salama. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na jana nilizungumza kidogo, juzi nilizungumza juu ya mjenzi lazima awe na neema, awe na hekima ambayo Paulo anasema mimi kama mjenzi mwenye hekima naliuweka msingi na mwingine anajenga.
Nikakwambia hata Yesu alipewa hekima. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Alipewa hekima kwanza kabla ya kuanza kazi. Lakini jana nilisema wenye uwezo wa kusimama mbele za Mungu na kujenga boma au kujenga mahali palipobomoka ni yule mwenye uwezo wa kumshauri Mungu, kwamba huwezi kusimama mbele za Mungu kama huna uwezo wa kumshauri Mungu. Na siwezi kurudia kila kitu, lakini tumeweka voice note. Voice note itakusaidia kujua tumetoka wapi. Tuliangalia wakati Mungu anatafuta mshauri. Mungu huyu tuliona namna ambavyo tunaweza tukamshauri Mungu, na tukikosea kumshauri Mungu, chochote kitakachofanyika hapa duniani iwe cha maangamizi, tusimlaumu, kwa sababu yeye ataona vyema afanye kile anachotaka, iwe ni kwenye familia, iwe ni ndani ya kanisa, anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo unaweza ukamwambia Mungu acha. Na tuliona kwenye kitabu cha Kutoka 32 wakati Musa anamshauri Mungu. Mungu anamwambia Musa, nitaangamiza wote kwa sababu wameniasi, afu nitakufanya wewe kuwa taifa, kwako kutatokea taifa. Sikia maneno ya Musa, anamwambia Bwana, geuka, acha. Na Biblia anasema tena, anamwambia gairi huo uovu, geuka, acha huo uovu unaotaka kuutenda. Musa akazungumza na Mungu. Yaani kwa tafsiri, nilikuwa naangalia tafsiri ya Kiingereza ikanipa kutafakari zaidi. Musa anamwambia Mungu repent, maana yake tubu. Musa huyu. Na Biblia inasema Mungu akagairi. Akagairi kila alichokuwa amekusudia. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna majanga yanatakiwa yatokee, usiposimama kusema na Mungu, yatakapotokea shida haiko kwa Mungu, shida iko kwetu. Hello.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakwambia hata Ibrahim Mungu alipenda kumshirikisha yanayoenda kufanyika, lakini anamwambia, anasema na Ibrahimu alisimama akatetea ndugu zake, Mungu akamsikia. Angeliweza kuzuia. Hasira ya Mungu inaweza kuzuiliwa na wewe.
Amen.
Ndio maana nasema wewe si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, na Mungu anasamehe. Haleluya.
Amen.
Kuna shida inatokea kwenye familia unaiona, kuna mtu anatakiwa kufa au chochote, usimame kwa kusema, Mungu anasikia. Hiyo ndio tuliangalia jana. Sasa haleluya.
Amen.
Wakasema lazima uwepo mshauri ambaye utasimama kumshauri Mungu.
Amen.
Hebu mgeukie mwenzako mwambie una uwezo wa kumshauri Mungu. Mgeukie tena mwambie una uwezo wa kumshauri Mungu wewe. Angalia kitabu cha Isaya 41:28 na 29. Ninatazama lakini hakuna yeyote, hakuna yeyote miongoni mwao awezaye kutoa shauri. Hakuna yeyote wa kutoa jibu wakati ninapouliza. Tazama, wote ni ubatili. Tafsiri nyingine nasema, na nitazamapo hapana mtu, hata katika watu hao hapana mshauri mmoja ambaye nikimuuliza aweza kunijibu neno. Mungu anasema. Sasa angalia ile Ezekiel anasema nikatafuta mtu, nani? Mshauri atakayesimama, hata kama nilikuwa naangamiza nisiangamize. Sikuona mtu. Haleluya.
Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nije kwenye pointi nyingine muhimu kwenye Warumi 11 mstari wa 34, na nataka niseme mwenye uwezo wa kumshauri Mungu ni yule, andika, mwenye uwezo wa kumshauri Mungu ni yule anayeishi kwenye nia yake. Narudia tena, mwenye uwezo wa kumshauri Mungu ni yule anayeishi kwenye nia yake. Hivi unajua, si kila mtu anaweza akamshauri mtu fulani. Ngoja nirudie tena. Tukitaka kumshauri Baba Jonasi, unamtafuta mtu ambaye Baba Jonasi anamsikiliza.
Amen.
Hivi naeleweka?
Amen.
Kwa maana ya kwamba si kila mtu, ila kuna mahali ambapo hawezi kuacha kusikiliza. Inategemea ni nani anamshauri. Hata haya matukio yanayopita huwa mtu anatafuta, okay, na nawezaje kumpata Witi? Yaani anajua nikienda pengine kwa Erika, Erika na Witi wameivana pale, haruki, atamsikiliza. Hivi naeleweka?
Amen.
Naeleweka?
Amen.
Si kila mtu, si kila mtu mwenye uwezo wa kumshauri Mungu, ila kama unaishi kwenye nia yake, una uwezo mkubwa wa kumzuia Mungu kwa chochote. Hata kama amesema anaangamiza Tanzania, unaweza kumwambia Mungu acha na akaacha. Lakini si kila mtu atamwambia Mungu acha aache. Haya, Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweza kuendelea. Naomba unisomee Warumi 11:34.
Amen. Biblia inasema, maana ni nani aliyejua nia ya Bwana?
Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana?
Au ni nani aliyekuwa mshauri wake?
Au ni nani aliyekuwa mshauri wake?
Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza,
Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza,
naye atalipwa tena
naye atalipwa tena?
tena? Amen.
Asante. Aliyempa kitu kwanza naye atalipwa tena. Sitaki kwenda huko kwingine, lakini ni nani aliyeijua nia ya Bwana alafu wakashauriana na Bwana? Fungua kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Korinto wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa 15 na wa 16.
Amen. Biblia inasema, lakini mtu wa rohoni hutambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Lakini mtu wa nini?
Wa rohoni
Wa rohoni
hutambua yote yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
hutambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Amen.
16.
Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana
Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe?
Amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo.
Lakini sisi tunayo, sema sisi tunayo nia ya Kristo.
Sisi tunayo nia ya Kristo.
Kwa hiyo kuna namna ambayo kuna watu wanaotafutwa. Andika, mtu anayetafutwa na Mungu kwa ajili ya kusimama palipobomoka ni yule aliyebeba nia yake. Narudia tena, mtu anayetafutwa na Mungu wa kusimama mahali palipobomoka ili amshauri Mungu ni yule aliyebeba nia yake.
Amen.
Huyu mwenye nia yake ana nguvu kubwa ya kumshawishi. Oho. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anaposema nikatafuta mtu miongoni mwao, mtu huyu anayetafutwa ni nani? Ni yule aliyebeba nia yake. Kwa hiyo kama huna nia ya Kristo ndani yako, huna uwezo wa kumshawishi. Na ndio maana sio kila ombi Mungu anaweza akazuiliwa na ombi la kila mtu, ila anaangalia ni nani anayenizuia. Hujaelewa nilichosema? Tutaenda sawa tu. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Je, unatimiza nia yake? Unaiishi nia yake? Ngoja nitoe, twende kwa pointi nyingine, alafu ndo ujumbe nitaenda nao mpaka mwisho. Hiyo nilikuwa najaribu kumaliza mahali. Tukienda huku mbele utajua. Mwenye uwezo, andika, mwenye uwezo wa kumshauri Mungu ni yule aliyesimama kwenye zamu. Hata shuleni kuna mwalimu wa zamu. Mambo yote yanayohusiana na wiki ya zamu anafuatwa mwalimu wa zamu. Na hata akija mkaguzi anauliza mwalimu wa zamu ni nani, kwa kilichotokea mwalimu wa zamu. Lakini kwenye ofisi mbalimbali kuna mtu anasimamia pia kwa zamu, wapo. Kwa hiyo lazima tusimame kwenye zamu. Kwa kujenga mahali palipobomoka ni kusimama kwenye zamu yako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Habakuki ile sura ya 2 mstari wa kwanza. Soma Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Amen. Kitabu cha Habakuki sura ya 2, Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema.
Okay, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyomjibu kwa habari ya kulalamika kwangu.
Amen. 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 Yes. Amen. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Ndio.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Asante.
Amen.
Kwa hiyo huyu mtu anasema nitasimama. Nitasimama. Yaani hapa ili tuongee na Mungu Ili tushauriane na Mungu, lazima nisimame kwenye zamu yangu. Nikisimama hakuna namna Mungu hata nijibu. Hello.
Amen.
Anasema nitasimama, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia nione atakalo niambia na jinsi nitakavyomjibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Maana yake kuna namna ambia Mungu, kwa nini umefanya hivi? Lakini hii Mungu, kwa nini? Kwa kuwa nimesimama kwenye zamu, na Mungu anasema iandike hiyo njozi, usiogope, itatimia.
Amen. Amen.
Haleluya, Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Majira yake itatimia, Mungu anajibu.
Amen.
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 Okay, nisikie vizuri, nisikie vizuri. Ukitaka kusimama palipobomoka lazima ukae kwa nini? Kwenye zamu. Kwa hiyo hakikisha unafanya nafasi yako uliowekewa kwenye ufalme. Hii ndio kukaa kwenye zamu. Okay, ngoja nirudi hivi. Tukiangalia hapa, kila mtu kuna kitu anakifanya, na maisha yako ukiona mambo yanaendelea, unakula, unaishi, umesimama kwenye zamu yako. Iwe ni biashara, ni zamu yako. Iwe ni kazi fulani, ni zamu yako. Otherwise ukikaa watoto watakufa njaa au maisha yako utashindwa kuyaendesha. Umesimama kwenye zamu. Umeelewa nachosema?
Amen.
Baba aliyesimama kwenye zamu, watoto wake hawatakufa njaa. Amen.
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 Sasa turudi huku ndani ya kanisa. Wewe unafanya nini? Hebu mgeukie mwenzako muulize, wewe unafanya nini kanisani? Mungu hatuangalii kwa idadi yetu. Anasema anatafuta mtu, hatafuti watu, anataka mtu. Yupi? Aliyesimama kwenye zamu. Okay, ngoja nikuonyeshe aina ya zamu, labda utazielewa kama utaziandika ni sawa. Kwa mfano, mtu ambaye anatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu ni zamu yake, na ana uwezo mkubwa. Mtu anayefanya leo maiki inaongea hapa, mtu anayefanya jengo likawepo na watu wakakaa ndani yake tukafurahia, na watu wakipita huko wasema jamani, hili jengo ni kama Katoliki kabisa, wamejenga ase, wakisema kuna mtu. Kwa huyu ambaye amekuwa sehemu ya ujenzi huu, yuko kwenye zamu,
Amen.
ana uwezo wa kumwambia Mungu chochote na Mungu akafanya.
Amen. Amen.
Hivi naeleweka?
Amen.
Naeleweka?
Amen.
Ngoja nikupe mfano ili nivuke hapo. Kuna mtu anaitwa Akida, hajaokoka ila alikuwa kwenye zamu. Akida alipenda sana taifa la Israeli, japo yeye sio Mwisraeli. Biblia sema alipenda taifa hilo, akatoa fedha akamjengea Bwana hekalu. Alafu huyu ndio anayekuja kwa Yesu kumwambia naomba umponye mtumishi wangu. Yesu anamwambia nakuja. Wale watu wakamwambia Yesu, kwa huyu anastahili kwa sababu analipenda taifa letu, naye ametujengea hekalu. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaacha safari yake kwa ajili ya mtu mmoja. Wakati anageuka anakaribia nyumbani, Akida akasema hapana, usije nyumbani, wewe sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
Amen.
Utetezi uko wapi? Analipenda taifa letu, Ametujengea hekalu. Hebu mgeukie mwenzako muulize, una sababu yoyote ya Bwana kukutendea? Mgeukie muulize, una sababu? Mwambie una sababu yoyote? Mungu akikuangalia hapa. Alafu okay, akida hajaokoka, lakini kwa sababu alikuwa kwenye zamu, japo pengine wenye zamu hawakuwepo, yeye akasimama. Yesu akamwangalia, akamsikiliza, akamponya mtumwa wake, akawa mzima. Kuna vitu si kama naeleweka.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Isaya pia, natoa mifano tu, Isaya 38, kuna mtu anaitwa Hezekia. Hezekia aliugua na nabii wa Mungu wa kweli, nabii anayeaminika kati ya wale manabii wakubwa ambaye ni Isaya, anapeleka habari kwa Hezekia kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Hezekia akasikia ile habari, akajua hii ni habari ya kweli. Huyu sio nabii yule tunasema ni magumashi kwa Kiswahili cha sasa. Ni nabii wa kweli, na hii habari ni kweli. Nafanyaje? Hezekia akageuka ukutani, akaweza kumshawishi Mungu, Mungu akagairi kumuua. Lakini nisikie, kuna watu leo akiugua hapa akaanza kusema sitakufa nitaishi. Mungu kwa nini? Atakufa akirusha miguu, sitakufa nitaishi mpaka anakufa. Lakini yuko mwingine atasema Bwana sitakufa nitaishi, atasema na Mungu, na Mungu anamwangalia kama kuna sababu, kama huyu mtu yuko kwenye nia yake. Msikie Hezekia anasema kumbuka Bwana. Ni Ezekiel 38, Isaya 38 kuanzia mstari wa kwanza. Kumbuka Bwana, nimeenda mbele zako katika kweli. Anamkumbusha Bwana. Kwa tafsiri nyingine anamwambia Mungu, nimekuwa kwenye nia yako, nimefanya ya kwako. Hivi kweli Bwana unanichukua? Ni kweli hii habari ni ya kweli, nakufa sawa, lakini kweli Mungu akasikia, akaona hapana. Akamwambia Isaya, rudi. Nini tena Mungu? Unaona yule mtu ndiye kwambia, nimekwambia Hezekia atakufa, atengeneze mambo yake. Rudi kamwambie hatakufa tena, nimemuongezea miaka 15.
Amen.
Lakini Hezekia anakumbushwa kwa kitu. Na hata kama umebeba nia ya Mungu, utaona pia hata watu wakiomba kwa ajili yako utaishi. Wakiomba kwa ajili yako utapiganiwa. Wakiomba kwa ajili yako Bwana atakuepusha na mabaya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu kile cha Matendo, naomba tu nipitie tu kama mifano, ila nikupe kama homework, nitaeleza kilichopo. Matendo ya Mitume 9:36. Kuna mtu anaitwa Dorcas. Huyu amekufa. Nini kimemuua? Biblia haituambii, lakini amekufa. Lakini kwa sababu alikuwa amebeba nia ya Mungu ndani yake, utumishi uko ndani yake, wale watu wakainua vitambaa. Wewe unaweza ukaona mtu anayepamba hapa ukamuona wa kawaida, lakini nakwambia hii kazi inaweza ikamtetea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu kama Daudi, kuna kitu nilikuwa nakijifunza kwa Daudi cha ajabu sana. Kuna kosa alilifanya Daudi likanipa kumuuliza Mungu maswali, na maswali niliyomuuliza Mungu ni haya. Daudi alimtanguliza Uria vitani, Uria akafa.
Akachukua mke wa Uria akaishi naye. Alafu pamoja na kwamba kumekuwa na adhabu zilizotokea, adhabu ilikuwepo, lakini adhabu kali sana ilikuwa kwa Sauli. Sauli hana skendo zaidi ya ile ya kuambiwa angamiza Amaleki, angamiza wanyama wote, alafu ukimaliza urudi, usiache chochote akiwa hai. Sauli anaangamiza watu na nini, majeshi, lakini akaacha wanyama walionona. Akaulizwa kwa nini, akasema nimeacha kwa ajili ya kutoa sadaka. Akaambiwa, je, dhabihu, je, kutii si bora kuliko dhabihu? Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Alipo, si kama naeleweka, Mungu akamwadhibu Sauli, akafa kifo cha ajabu. Alafu anabaki Daudi, anasema Daudi wa kupendeza moyo wangu. So ukimtafakari Mungu saa ingine usipomwelewa ni kazi kweli. Daudi amebeba nia ya Mungu, ana makosa lakini amebeba nia ya Mungu. Mungu anamwangalia Daudi mwenye moyo uliopondeka, Daudi mwenye roho iliyopondeka mbele zake. Mungu anamheshimu Daudi. Mungu anamtumia Daudi. Mungu anampigania Daudi kwa sababu ya nia alionayo. Hata nilipokuwa namfuatilia hata Musa, Musa alikuwa na hasira. Musa aliua hata watu wengi sana. Wakati ule amekuta watu wameabudu, wamegeuka wakaiabudu ndama, aligeuka, aliua watu wengi. Sema walio upande wa Bwana kaeni huko, walikufa watu nafikiri zaidi ya 3,000. Hasira zimemwaka. Hakuwa mnyonge kiasi hicho. Lakini angalia mahusiano ya Musa na Mungu. Kwa nini Mungu anampa Musa nafasi? Musa amekuwa na uwezo wa kumshawishi Mungu. Yuko kwenye nia, anaishi kwenye wito. Hello.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Anaishi kwenye wito, anaishi kwenye nia ya Mungu. Kuna vitu ambavyo vitakufanya uishi. Kwa mfano unasema sitakufa bali nitaishi ili nifanyeje? Maana yake kama hauko tayari kusimulia matendo ya Mungu na ufanyeje? Sio mimi nimesema. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Una nini cha kujitetea? Waliosimama kwenye zamu. Habakuki anasema nitasimama kwenye zamu. Nikisimama kwenye zamu nitaongea naye kwa habari ya kulalamika kwangu, alafu atanijibu. Na Bwana akamjibu kwa sababu alisimama kwenye zamu. Kuna namna Mungu amenyamaza kwa sababu hakuoni kwenye zamu. Inawezekana unajitakasa kweli, unafanya, lakini Mungu, kuna mtu amenielewa?
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Uko tayari kuibeba nia ya Yesu?
Amen.
Uko tayari kuibeba nia ya Yesu?
Amen.
Uko tayari kusimama mahali pa mshauri?
Amen.
Uko tayari kusimama kwenye zamu yako?
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Andika pia kwa haraka sasa nimalize, tuende kwenye maombi mengine, tutaendelea baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bila shaka mmenielewa.
Amina.
Fungua kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 18.
Labda uanze wa 16 kuja wa 18 ili uone kama tunaweza kukaa kwenye nia yake. Hutakufa kama mende wewe. Uweze kukumbana na mabaya ovyo, Mungu atakupigania sana, lakini uwe kwenye nia. Soma hiyo.
Amen. Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Daima huwaambia wao wanaonidharau, Bwana asema mtakuwa na amani, nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akafahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyetia moyoni neno langu na kulisikia? Tazama, tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake, imetokea na dhoruba ya kisulisuli itapasuka na kuangukia waovu vichwani. Hasira ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Katika siku za mwisho mtalifahamu neno hili kabisa.
Soma mstari wa 18, rudia 18.
Mstari wa 18, Biblia inasema, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyetia moyoni neno langu na kulisikia?
Ni nani aliyesimama? Hii ni zamu sasa.
Amina.
Aliyesimama katika baraza lako, aliyesimama kwenye zamu, akalifahamu neno. Maana yake tutashauriana, tutaongea, nililokusudia kulitenda nitamwambia. Ni nani aliyetia hilo neno moyoni? Maana yake angalia, manabii wengine anaosema wao wana ndoto zao, wana maono yao, anasema hawa atawalisha pakanga. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini aliyesimama kwenye zamu, huyo atasikia neno langu.
Amen.
Nia. Angalia, kusimama huku ni kuonyesha kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaya 62 mstari wa 6.
Amen. Isaya 62 mstari wa 6, Biblia inasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya.
Wala msimwache akae kimya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo enyi wenye kumkumbusha Bwana, hawa watu wanaposimama juu ya kuta, maana yake wamesimama kwenye zamu. Somea andiko jingine, Isaya 21:8. Isaya 21:8 ili kimaliza nimalize.
Amen. Isaya 61 mstari wa 8.
21:8.
21 mstari wa 8, Biblia inasema, ndipo akalia kama simba, E Bwana, mimi nasimama daima juu ya mnara wakati wa mchana na kila usiku ninakaa katika zamu ya ulinzi wangu, ya ulinzi wangu, ya ulinzi wangu,
Zamu ya nini? Zamu ya nini? Hebu rudia, zamu ya nini?
ya ulinzi wangu. Natazama, linakuja kundi la watu.
Asante, achia hapo.
Amen.
Anasema usiku na mchana niko kwenye zamu ya ulinzi wangu. Kitu ambacho nimekiweka kwenye maisha yangu ni kukaa kwenye zamu.
Amen.
Nitaomba usiku, nitafanya yale yanipasayo kwenye zamu yangu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na baraka zangu ziko kwa sababu niko kwenye zamu. Wimbo ulio bora 3:3.
Amen.
Wimbo ulio bora 3:3.
Wimbo ulio bora 3 mstari wa 3.
Wimbo ulio bora sura ya 3 mstari wa 3, Biblia inasema, walinzi wazungukao mjini waliniona. Je, mmemwona mpendwa wa nafsi yangu?
Walinzi wazungukao wapi?
Mjini waliniona. Je, mmemwona mpendwa wa nafsi yangu?
Simama kwa nafasi. Isaya 52:8 hadi 10. Isaya 52:8 hadi 10.
Amen. Isaya 52:8 hadi 10, Biblia inasema, sauti ya walinzi wako wanapaza sauti zao, wanaimba pamoja, maana wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana arejeavyo Sayuni. Pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, ameukomboa Yerusalemu.
Asante.
Amen.
Rudia tena.
Biblia inasema sauti ya walinzi wako wanapaza sauti zao, wanaimba pamoja.
Sauti ya walinzi wako wanapaza sauti zao.
Wanaimba pamoja, maana wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana arejeavyo Sayuni.
Aha.
Pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa.
Asante.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sitasoma Biblia tena. Nirudi sasa kumalizia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji kusimama kwenye zamu kama tunautaka kumshauri Mungu.
Amina.
Musa aliposimama kwenye zamu alikuwa na uwezo wa kuzungumza na Mungu na Mungu akasikia. Na wakati Mungu amemweka Adamu bustanini, kabla Adamu hajaondolewa kwenye zamu. Unajua shetani anachokifanya kikubwa pale bustanini ni kumuondoa Adamu kwenye zamu. Lakini sasa imebidi Adamu alipotoka kwenye bustani alishindwa kumshauri Mungu. Maana walikuwa wanaongea wakati wa jua kupunga, Mungu anakuja, wanazungumza hali ya duniani ikoje. Pengine Adamu anamwambia Mungu, sasa kuna vitu vimepunguka punguka hapa, kuna hali si ili jua si limekuwaje. Wanashauriana. Baada ya Adamu kuondolewa kwenye zamu yake, mambo yakaharibika. Hapo ulipo, ukiacha huduma, ukiacha utumishi, uwezekano wa kudhurika ni mkubwa sana zaidi ya yule ambaye yuko ndani. Ngoja nirudie tena. Hebu tuchukue kwenye nchi hii kuna awamu zimepita za uongozi. Hivi naeleweka? Naeleweka?
Amen.
Anza Nyerere, amekuja Mwinyi, amekuja Mkapa, Kikwete, Magufuli, leo yuko Mama Samia. Sasa turudi hapa. Hivi leo ni nani analindwa sana? Ni nani ukimsema leo unaingia korokoroni? Kwa nini? Yuko kwenye zamu. Kama ukirudi kwenye zamu, hata wachawi wanaokushambulia watapigwa.
Amen. Amen.
Adui wanaopigana na wewe, Bwana atapigana nao.
Amen.
Si kama naeleweka.
Amen.
Sitaki kusoma, lakini Zaburi ya 89 mstari wa 20 anasema nimemuona Daudi, nimempaka mafuta, mkono wangu utakuwa dhabiti kwake, mkono wangu utamtia nguvu. Anasema nitawapiga watesi wake. Unajua huyu jamaa yuko kwenye zamu, atawapiga watesi. Wezi ukajua saa ingine unatetewa kazini, unaweza ukatetewa kwa sababu ya nia ya Mungu uliyoibeba. Kuna watu Mungu hataki waguswe. Kuna watu Mungu hataki waishiwe. Kuna watu ambao Mungu hataki waugue ugue. Kwa nini? Kwa sababu ya nia waliobeba. Atawapiga watesi. Wanaokuchukia wanaanza kupigwa tu, wakati wengine wanaonea, lakini Mungu anawapigania waliobeba nia yake.
Amen.
Haleluya, Haleluya.
Amen. Amen.
Geukia mwenzako muulize, wewe kwenye mwili wa Kristo unafanya nini? Kipi unakifanya? Kiambiwa ombea kanisa, mlinzi upo? Mwingine amekuja, kusema mtu anakuja anaangalia hiki kitu kichafu hiki. Kichafu. Sasa ulimweka nani? Ulimwajiri nani akufutie kiti? Nyumbani kwako unakuja kusema kiti kichafu au unakifuta? Hello? Naposema hapa ili jengo hawajamaliza, kwani kazi ya nani? Si ya kwako pia? Hello? Haleluya. Unaposema pale si wameimbaje hivi, na wewe usimame? Nani amenielewa?
Amen.
Amenielewa eh? Kwa simama kwenye zamu. Mambo mawili nimeongea. Simama kwenye zamu yako, ibebe nia yake. Ukisimama kwenye zamu na Mungu atazungumza na wewe. Mungu atakupa maono yajayo. Mungu atasikia. Nimesema hivi, hata kukujulisha habari ya mambo yajayo, Mungu anaweza kukujulisha. Amen.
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 Haleluya.
Amina.
Mungu afanye jambo bila kuwajulisha watumishi wake, masihi wake siri. Atakwambia amekusudia kufanya nini, lakini uwe kwenye zamu. Usikae tu. Na naomba nitoe tangazo, usije kanisani kama kutimiza sheria, kwa sababu kule kwenye makanisa mengine unaambiwa usipoenda kanisani utapata mtu wa kukuzika. Kama unaweza kufa, we kufa tu, utazikwa. Hiyo usijali. Yaani hata kama umefanyaje tutakuzika. Kwa sababu hatuna haja na wewe, tuna haja na umati uliobaki. Hatutahukumu maiti sisi. Kwa hiyo usije hapa ili nizikwe. Njoo timiza kusudi, timiza wito.
Amen.
Kila mtu ameitwa mtu wa Mungu.
Amen.
Angalia kama hujajua cha kufanya, angalia ndani yako unasikia kufanya nini, ni kipi? Yaani ukija hapa sio kuna mtu ambaye yani mkikaa tu kanisani, yeah, mwingine yeye alikuwa anaangalia pale mbele hamna maiki, hamna. Wakati mimi nawaza tunafanyaje, yeye ndo alichokiona akaja akaleta maiki. Haya, kuna mwingine anawaza vitambaa vya kupamba amevileta. Kuna mwingine anawaza viti ameleta. Kuna mtu mwingine akikaa hapa anaona, anajua nani alivaa nguo gani na ameivaa mara ngapi, kwa sababu yeye amepewa kusaidia wasio na uwezo. Kwa hiyo utashangaa tu anakujia, mpendwa, unaendeleaje? Nakupenda. Sasa nina hii 100,000, hebu ichukue itakusaidia. Au utashangaa tu amekuja, hebu tuende dukani, chagua nguo unayotaka, chagua au ni suti. Unakosa, njoo ameona, njoo huduma yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine kuimba, kuna mwinspire ndani, yani Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amina.
Muulize mwenzako, unafanya nini kanisani? Mbona kuja tu? Fanya kitu.
Amina.
Fanya kitu.
Amen.
Wewe unafikiri hata umisheni, huyo anayefanya umisheni hivi hajaenda kwenye kazi huyo?
Ameenda.
Kuna siku umati utasimama nyuma, utasema niliokoka kupitia. Unasema mbona sijawahi kuhubiri? Nasema ile sadaka ya umisheni uliotoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna unatoa fungu la 10, kuna wakati pia utaambiwa kazi zilizofanyika unaonyeshwa mbele yako, kumbe wewe ulikuwa sababu ya hivyo vilivyofanyika. Unaulizwa kwa sema kwa nini? Fungu la 10 ulilotoa.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kuna wengine ujenzi huu utaongea tu. Mungu ana uwezo wa kushawishiwa kama uko kwenye nia yake. Kwa hiyo ingia kwenye moyo wa Mungu, Kwa kuifanya nia yake, Mungu unaweza ukamzuia kwa chochote.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, kwenye Yakobo 5, naomba usisome. Yakobo 5, awaite wazee wa kanisa, ni wale wanaolisha kundi, na wamuombee kwa jina la Bwana. Hata ikiwa yule mtu ametenda dhambi ya kufa, lakini ameenda, huyu mwenye nia ya Mungu anaweza akamgeuza Mungu asimuue.
Amen.
Hata kama alikuwa ametenda dhambi ya kufa ataishi.
Amen.
Ndio maana kama kuna jambo limekwama, mtafute aliyebeba nia ya Mungu, anaweza akakutoa.
Amen.
Maana Mungu anamsikia aliyebeba nia yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamwona Elia huko kwa Elia, jua asema nasimamisha, mvua haitanyesha. Simebeba nia Bwana, simamisha.
Amen.
Joshua, mnapigana vita, muda umeisha, mnaona jua linazama. Joshua kwa sababu amebeba nia, akaliambia jua simama, likasimama masaa mengi, kazi ikaendelea. Nia ya Mungu.
Amen.
Sio simame tu sasa. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kibali mbele za Mungu?
Amen.
Unaweza ukaingia kwenye familia, Mungu anatafuta mtu. Kama alikuwa anataka kuangamiza kabisa, lakini akasema ningeona mtu tu, ningeona mtu huyo tu mmoja, ningeondoa. Nisikie vizuri. Kwenye Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa, mpaka huo umeitwa huko kwenye kusudi, huko kwenye nia, watajinyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao mbaya, mimi Bwana nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe uovu wao, nitaponya nchi yao.
Amen.
Nitaponya kwa wale tu walioitwa, walio kwenye nia. Kuna watu wanapata shida. Saa nyingine unaweza ukaombea hata watu kwa familia hawataishi, hawatafanikiwa mahali, kwa sababu wewe hujabeba nia ya Mungu, huna uwezo wa kumshawishi Mungu. Sikia, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Una uwezo huo. Kwa lazima, si kama naeleweka. Najaribu kuweka kitu hapa kama tunaomba tuombe. Kama Kelvin ana msaada wa kukupa, kuna namna ambayo moyo wake au unapaswa uupendeze moyo wake, hatazuia kufanya chochote kwako.
Amen.
Eleweka?
Amen.
Hawezi kumsaidia kila mtu. Ndio anaweza kusaidia kibinadamu, lakini anasema jamani, huyu atajikuta tu anahangaika, huyu hebu njoo Bwana, hebu fanya hiki, kwa sababu anakuona. Kule nyumbani niliona watu wanakuja, alafu anakuta unalima, anaingia shambani na kajembe analima, hajasema anachotaka. Akishamaliza, mmeenda sana, anasema nimekuja lakini watoto hawana unga. Mtu wa kwanza alikuja akaomba, ukamwambia hamna, mimi nimebakia tu na kilo moja, hii inatutosha watoto na watoto. Huyu wa pili amekuja akaingia akaanza kulima pamoja. Alafu baadaye anasema lakini unajua kilichonileta, nimepiga story hapa, lakini kilichonileta nilikuwa na shida tu ya unga, watoto hawajala tangu jana. Utagawa ule unga nusu. Hivi naeleweka?
Amen.
Mungu anasema Daudi wa kuupendeza moyo wangu. Mtu yote anayefanya nia ya Mungu anaupendeza moyo.
Amen.
Amen.
Na Mungu hataacha kukutendea lililo jema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema ndio.
Nitasema ndio. Nitasema ndio.
Ndio Bwana,
Ndio Bwana.
yeah,
Ndio Bwana. Nitasema ndio.
yeah. Nitasema ndio,
Nitasema ndio.
nitasema ndio.
Nitasema ndio.
Rabo shekeria mentara babo.
Ndio Bwana.
Yeah,
Ndio Bwana.
yeah.
Nitasema ndio.
Oh, nitasema ndio. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya. Maana yake anaangalia wenye wito lakini hawako kwenye njia. Kuna maeneo hawaendi sawasawa. Wenye wito wameshindwa kusimama kwenye zamu. Habakuki anasema nitasimama kwenye zamu. Maana yake sikuwa kwenye zamu, sasa nitasimama nione atakalo nijibu na jinsi atakavyoniambia. Na Bwana anajibu kwa sababu anasimama kwenye zamu. Kuna watu kutokea leo Mungu ataanza kusema na ninyi. Kuna wakati Mungu amenyamaza kwenye maisha yako kwa sababu umeondoka kwenye zamu yako. Nimekuambia kiongozi aliye kwenye zamu kuna namna ana ulinzi wake, kuna namna ambayo Mungu anampigania, kuna namna ambayo serikali ulinzi unakuwa mkubwa, anapigania. Huwezi fanya chochote kinyume. Daudi, Bwana anasema nitawapiga watesi kwa sababu yuko kwenye zamu wa kupendeza moyo. Nitasimama juu ya mnara. Mungu amekuweka juu ya ukuta wake. Usinyamaze. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Mbona tumekuwa kimya? Kama tutarudi, kama tutaacha njia mbaya. Kuna wakati inabidi adui atushambulie kwa sababu hatuko kwenye zamu. Tunapigwa kwa sababu hatuko kwenye zamu. Kuna tofauti ya vita na majaribu. Kuna tofauti ya vifungo na majaribu. Tusilinganishe vifungo na majaribu, tusilinganishe vita na majaribu. Kuna aina ya vita, kuna aina ya majaribu. Kuna watu wengine wapita kwa vifungo wanasema ni majaribu. No, umeshindwa kukaa kwenye kusudi, umekosa utetezi wa Mungu. Rudi kwenye kusudi upate utetezi wa Mungu. Ingia kwenye rehema. Mwambie Bwana nisamehe, sijakaa kwenye wito wangu. Sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako.
Niko mbele zako Ee Bwana, leta neno lako kwa ajili yangu.
Ee Bwana, umelileta neno lako kwa ajili yangu. Umeongea habari ya kukaa kwenye nia ya mapenzi yako, kuishi kwenye nia yako, ili niwe na uwezo wa kusema mbele zako, ee Bwana, nakuja kwako.
Ongea habari kaa kwenye nia ya mapenzi yako, kwenye nia yako, uwe na uwezo sema mbele zako, Ee Bwana, kuja kwako.
Ni kweli nimekosea, ni kweli nimetembea Nje na nia yako. Ni rehemu Bwana, nisamehe Bwana, nitakase leo, nioshe leo kwa damu yako ya thamani. Takasa mawazo, takasa fikra. Ee Yesu, nimekutenda dhambi, nimefanya yaliyo machukizo. Ee Yesu, nisamehe, najinyenyekeza mbele za uso wako. Ee Bwana, kuna mahali ambapo nia ya unyenyekevu imeondoka ndani yangu, nia ya kupondeka imeondoka ndani yangu. Kuna mahali ambapo sijasimama kwenye nafasi yangu. Ee Yesu, Ee Yesu, najiachilia kwako, najifunika damuni mwako tangu sasa, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kila mmoja ingia kwenye rehema kwa dakika chache, alafu rimakoshebo yakatama sakarabo yakatama sakarabo bobo andara mandoria mandoria masakarabo bobo yakatama sakarabo bobo yakatama sakarabo bobo bobo yakatama sakarabo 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 bobo riki kiriamanda rabo bobo yakatama sakarabo bobo yakatama sakarabo bobo yandara babo yakatama sakarabo bobo yakatama sakarabo bobo yakatama sakarabo bobo yakatama sakaraba baba yakatererebo kariamanda rabo bobo yakatama sakarabo bobo bobo Arabaya sakaramandoria babo. Mwambie Bwana katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Nimekosa ushawishi kwako Bwana kwa sababu ya kuondoka kwenye nia na mapenzi yako. Yesu ni rehemu, Yesu nitakase. Mwambie Yesu rikitia mandara babo yakatama sakarabo bobo. Ikiwa kuna kitu kinaondoa kinasababisha uso wa Mungu usiwe na mimi, uso wa Mungu usiwe na mimi. Bwana, masakarapata masakarabo yakata masakara makorakata masaka yakata masakara papa yakoria babo yakata masakara papa yakoria babo, katika jina la Yesu. Ora maya sakara babo babo. Mwambie Bwana ni rehemu, nitakase. Ikiwa watu wako walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, Bwana anasema nitasikia, nitasikia, nitasikia. Pale tulipoacha nia yako Bwana, tunaomba rehema na msamaha Bwana. Turehemu mahali tulipoacha nia yako, tulipoacha nia yako, ipoacha mapenzi yako, ipoacha nia yako. Yabo shakaramandoria babo ikikiriamantorabo bobo saya ikatamasaka. Unapojinyenyekeza Bwana na kurudia tena, Bwana na kurehemu tena, Bwana na kusafisha tena, Bwana na kuosha tena. Ri hapapa yahakatama sakarabo yakatama sekeri abando rabo bobo saya babo bosa.
Tutakase Bwana.
Tumejichelewesha sana, mengine tumepuuzia. Mambo ya ibada ni nia ya Bwana, mambo ya ibada ni nia ya Bwana, mambo ya maombi ni nia ya Bwana. Rapoko shakarabo, mambo ya utoaji ni nia ya Bwana hiyo. Masakarababa. Ndio maana Yesu anaitwa nia ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu pia Mungu alimtoa kama sadaka kwa ajili yetu. Robo sheta masakarabo. Na Yesu alikuwa na nia hiyo hiyo, alijinyenyekeza, Mungu akamuinua kwa sababu alikuwa na nia hiyo hiyo. Anasema jivikeni nia hiyo hiyo iliyokuwamo ndani ya Kristo. Mungu hatamwacha aliyebeba nia yake. Mungu hatamwacha anayetembea kwenye nia yake. Mungu Atamwacha aliyesimama kwa zamu yake. Wale waliosimama walikutana na utetezi wa Mungu. Hapakoshata yakatamasakarabo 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 horamakosakarabo yakatamasakarabo yakatamasakarabo bobobosa.
Baba samehe, Yesu rehemu, Baba samehe kila uovu Yesu, kila uovu Bwana, kila uovu Jehova, naomba tusamehe, naomba turehemu pale tulipoanguka, hatukusimama kwenye zamu. Baba turehemu, Yesu tunatubu, Baba tunashuka kwako, naomba utakaso wako utusafishe Jehova, ututakase leo, uturehemu leo, ututakase Bwana Yesu tunatubu, Yesu tunatubu, Yesu tunatubu kwa damu yako ya thamani, ututakase Baba, ututakase Yesu, ututakase Jehova, damu yako ya thamani, damu yako ya thamani ikatufanye upya, ikatufanye upya, ikatufanye upya, ikatufanye upya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaomba rehema pale ambapo Mungu hatukukutumikia kwa uaminifu, kwa uaminifu.
Mengine kutokea kwa sababu ya kukosa kinga. Na kuna kitu ni kwa kaa kidogo, kaa kidogo tu. Tutamalizia maombi lakini kaa kidogo. Kaa kidogo. Kulikuwa na sababu ya jambo ng'ang'anizi, tatizo ng'ang'anizi. Kuna majanga yanakuja, kuna sababu. Lakini sababu mojawapo unaangaliwa umekaa kwenye nia. Je, una sababu ya kutunzwa? Una sababu ya kupiganiwa? Maana anasema Daudi nimemuona huyo, kwa kweli hataguswa, huwa hataguswa. Kwa kuna watu tu wanalindwa tu, hata hawaelewi nini, lakini Mungu anaona nini ndani yao. Mungu atupe neema. Yaani ukitaka uishi, wewe huna irizi, huna chochote, lakini Mungu anakulinda. Lakini anakulinda, anasema mnalindwa nguvu za Mungu hata kupata wokovu. Unalindwa kwa sababu gani? Kuna wakati security inaondolewa hata kwenye kazi, kwa sababu hiyo kazi pengine haimfai Mungu, haibebi nia ya Mungu. Haleluya. Yesu asifiwe. Na ukisikia neno nimemuona Daudi, maana yake alikuwa anatafuta huku kwingine, anatafuta mtu haoni, ila Daudi anasema nimemuona. Nimemuona. Mungu na akuone. Haleluya.
Amen.
Unajua, sikia, kuna kitu natamani nikione hapa kwamba si tuliookoka wenye Yesu tuwe salama.
Amen.
Tukija wakati ujao tuanze kushughulika na watu wanaokuja huku duniani wamepigwa. Sisi tuwe salama.
Amen.
Wagonjwa we haupo. Hivi nimeeleweka?
Amen.
Wenye majanga we haupo. Kwa nini? Kuna sababu.
Amen.
Kuna nini?
Kuna sababu.
Kuna sababu ya wewe kutunzwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niombe na walio tayari tu, ndio maombi yangu leo.
Amina.
Leo sisikii kuomba kwa ajili ya mgonjwa, nasikia kuombea nia ya Mungu. Na siombi kisheria, mimi naomba kwa kuongozwa. Haleluya. Nasikia kuomba nia ya Mungu. Yawezekana hiyo nia ikamaliza mambo mengine. Hata kama uliingia mgonjwa, baada ya maombi haya utaona. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Nikatafuta mtu. Kuanzia leo usikae hapa kama kusindikiza siku. Fanya kitu ndani ya kanisa kikuseme.
Amen.
Uwe kama Dorcas hata ukiugua.
Yes.
Kuna mama mmoja ukakula nyuma alikuwa anaitwa Mama Ibra. Yule mama alipata saratani ya maziwa.
Ya matiti. Na ilifika stage ambayo mpaka anatapika usaha, anakamua usaha. Madaktari walikuwa wanampa dawa wakijua akienda hatarudi. Tukaenda nyumbani kwake, kuta amekaa mpaka amekuwa mzito. Yani wanasema mtu akishaanza kufa kufa anakuwa mzito. Sasa kitu kilichoingia ndani ya watu nikakishangaa. Mimi nilisikia kwenda kufanya naye agano la uhai, alafu wengine baadhi ya watu wakajikuta kila mtu anafunga kivyake kumwombea. Aliyeweka msukumo, hakuna mtu amemtangazia mwingine. Nikuta watu karibia 10 wote wanamwombea yule mama.
Amen.
Nikafika pale nikaanza kumuongoza maombi yale, kumuongoza. Nikamwambia Mungu sababu pale kanisani tulikokuwa unatoka unaenda kama mtoni, unavuka nyumba na mto. Mto ni mbali kuliko hapa ulipo. Na ni mto huu tu eneo kule juu. Anaenda kuchota maji, anakuja kumwaga ile ardhi ilikuwa changarawe, tumeweka nini moramu ile. Anamwaga panaloana, anahakikisha amepamba. Yaani kanisani anakuja anapatengeneza muda wake. Nikamwambia Mungu hakuna mtu mwingine anahangaika huku ila huyu. Sasa Mungu ameweka mzigo kwa watu wengi. Wakati madaktari wanajua atakufa kesho, atakufa kesho, Mungu alimrudisha, saratani ikaondoka mzima mpaka leo.
Amen.
Kuna kitu kitasababisha.
Amen.
Wangapi wanataka waishi maisha marefu?
Amen.
Mungu awalinde, si ndio?
Amen.
Napenda Mungu akutunze.
Amen.
Kama kuna kazi yote ya Mungu ulikuwa unaifanya na hukuifanya, rudi kuifanya.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Naomba tusimame. Ile ni ombi la mwisho. Wakati tunaomba hapa, Mungu alisemesha juu ya Isaya. Isaya aliondoka kwenye zamu. Tunaposoma lile neno, Isaya akajikuta amekaa kati ya watu wenye midomo michafu. Naye akaonekana amekaa kati ya watu wenye midomo michafu. Isaya akarudi kwa Mungu kumwomba. Akasema, Bwana nisamehe, kwa sababu nimekaa kati ya watu wenye midomo michafu, nimekutenda dhambi. Na wakati nimemuona Bwana wa majeshi, wakati ule mfalme Uzia amekufa kwenye Isaya 6. Sasa Isaya anarudi kwenye position, ni mtumishi, ni nabii, ila alishaondoka kwenye zamu, yuko kati ya watu wenye midomo michafu. Hiyo sura ya 6 mstari wanasema ni mtume. Maana yake ni yule ndiye ni kutume, si ulikuwa haupo kwenye zamu. Ni mtume nani? Ndo akasema mimi hapa nitume. Yeyote ambaye anasema Bwana, mimi niko tayari, tembea kwenye nia yako, niagize popote, niambie chochote unachotaka. Bwana, nimekuwa tayari kwa neno hili, nimekubali, wewe utakuja hapa. Aliye tayari kuifanya nia ya Mungu, Mungu atakuagiza. Akasema ni mtume nani? Isaya akasema nitume mimi. Ulinzi wako uko hapo, kupiganiwa kuko hapo, kutetewa kuko hapo, kuponywa kuko hapo. Kuna siku nilishikwa miguu mpaka nikachechemea, nikasema naanza kuwa na shida ya mguu, yaani muscles inavuta kabisa, nachechemea. Mtumishi alipia, mbona kama unachechemea? Nikasema hapana. Nikarudi kwa Mungu, kaambia Mungu, kama mimi naomba kwa ajili ya watu, kama mimi na wafungua watu, hii miguu yangu ina nini? Wakati naongea kuna mtu anauma tumbo upande wa kushoto, upande wa kushoto chini kabisa hapo chini ya kitovu.
Shika tu na Mungu atakuponya. Nikaambia Mungu, hii miguu sitaki tena iume. Mimi natumika, huu mwili ni wako, kuishi kwangu ni Kristo, kuishi kwangu ni matunda ya kazi. Sikujua ile shida ya miguu ilienda wapi. Kiniuliza mpaka leo imeenda wapi sijui. Kuna mambo tu Mungu anayafanya. Haleluya. Inua mikono juu. Usije kwa sababu watu wengine walikuja hapa, uko serious mbele za Mungu kwamba Mungu niko tayari, na Mungu atakuwa akiweka misukumo. Na kuanzia leo kila atakayekaa kwenye wito, Mungu akuondolee majanga, Mungu akuondolee mikosi barabarani, Mungu akuondolee magonjwa, Mungu akupe afya njema, Mungu ailinde kazi yako, Mungu akujibu katika jina la Yesu. Baba, watoto wako wameinua mikono. Hebu sema, ee Bwana Yesu, nimesimama madhabahuni hapa, niko tayari, nitume mimi Bwana. Uliposema nimtume nani? Nimesema nitume mimi. Yesaya, mafuta kwa ajili ya mafuta ya kubeba nia ya Mungu. Pokea mafuta, Bwana kuwezeshe kubeba nia yake. Pokea mafuta ya Bosakara Baba, pokea mafuta kwa ajili ya nia ya Bwana. Ra pa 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 pa, ra pa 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 pa, ra ka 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 ra baba, ra ka ka ra pa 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 pa, ra ka ka ra ba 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 saya. Mafuta kwa ajili ya kubeba nia ya Bwana, mafuta kwa ajili ya kubeba nia ya Bwana, mafuta ra pa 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 yakatamashakarabo, mafuta kwa ajili ya kubeba nia ya Bwana, ra pa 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 yako ya Baba, pokea mafuta kwa ajili ya kubeba nia ya Bwana, nawe utaweza kusimama mbele zake kama mshauri. Pokea mafuta, Bwana akupake mafuta leo, Bwana akupake mafuta leo, Bwana akupake mafuta leo, Bwana akupake mafuta leo, Bwana akupake mafuta leo. Karaba pa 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 yakatamasaka, Bwana akupake mafuta leo, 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 Bwana akupake mafuta leo. Pokea mafuta, pokea mafuta, rapapasaya. Oh, kuna watu mmejazwa sasa. Pokea, pokea. Unasikia kunena kwa lugha, unasikia kupiga kelele. Roho wa Mungu yuko hapa, Roho wa Mungu yuko hapa, Roho wa Mungu yuko hapa. Mafuta yameachiliwa, mafuta yameachiliwa, mafuta yameachiliwa. Yes, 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 yes. Pokea mafuta. Rapa pa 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 pa, rapa pa pa pa, rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, rapa pa pa pa. Rapa pa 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 pa. Yakatamashakaraba. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu, pokea mafuta ajili ya kubeba nia ya Mungu, pokea mafuta mantora baba baba baba, pokea mafuta rikakara baba baba, pokea mafuta mantora baba baba baba, yakatamasaka. Yes, yes, ndio, ndio, ujazwe, ujazwe mafuta, mafuta ya kubeba nia ya Bwana. Uwe na uwezo wa kusimama mbele za Bwana, uwe na uwezo wa kusimama mbele za Bwana. Mafuta mashakaraba rakakaraba bosa karababosa rereboso. Ndio, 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 ndio. Yes, yes, raposaya. Yes, Bwana anakupaka mafuta, Bwana anakupaka mafuta. Hayo pokea, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Unasikia kunena kwa lugha, usimzimishe roho, usimzimishe roho. Unasikia piga kelele, piga tu, maana nguvu zake ziko hapa, wingu lake limeshuka hapa, uwepo wake umetawala hapa, uwepo wake umetawala hapa, nguvu zake zimetawala hapa, Roho wake ametawala hapa. Ora baba, ora baba, ora baba, ora baba, ora baba. Bwana anaanza kuweka tena kwa upya ndani yako, kwa upya ndani yako, kwa upya ndani yako, kwa upya ndani yako. Hiyo pokea, hiyo pokea, hiyo pokea, hiyo pokea, hiyo pokea. Ni ya Bwana, ni ya Bwana, ni ya Bwana. Bwana alikuwa anawatafuta walio tayari. Ni wewe umesema,
Rabozobo shata rabo siria babasika. Reka zakata rabasika. Rabobo shiri ya babasika. Roho Mtakatifu chukua nafasi Bwana. Roho Mtakatifu nakuheshimu Bwana. Roho Mtakatifu chukua nafasi Mfalme. Jaza watoto wako. Tujaze Bwana. Tujaze kabisa. Tujaze tufurike. Tujaze Bwana. Tujaze mafuta hayo. Rapaparabo shika. Tujaze mafuta, tujaze mafuta, tujaze mafuta, tujaze na nia ya Kristo, tujaze Bwana. Tuko tayari Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako kwa Bwana, sema: Bwana Yesu, asante. Roho Mtakatifu, asante, asante kwa kunijaza nia yako, nia ya Kristo. Asante, maana tangia sasa nitatembea katika nia ya Kristo. Tangia sasa nitafanya mapenzi yako. Tangia sasa nimepokea uwezo wa kusema hapana kwa dhambi, hapana kwa uovu. Nimepokea nira ya utii katika jina la Yesu. Asante, maana tangu sasa nitaisikia sauti nyuma yangu ikiniambia njia ndio hii, iendee njia hii, iendee njia hii, maana hiyo ndio njia sahihi. Bwana, kwa Roho wako napokea sauti yako, napokea sauti yako, napokea kuijua sauti, napokea kuijua sauti, napokea kutembea sasa na sauti yako ya nia ya Kristo ndani ya maisha yako. Tangu sasa nimevua kwa habari ya mwenendo wa zamani, navaa utu mpya, navaa roho mpya, navaa utu mpya, navaa wito, navaa kusudi, navaa kusudi, kusudi ya Bwana nalivaa sasa, nalivaa sasa. Tangu sasa mimi ni mbarikiwa. Tangu sasa mimi ni mtumishi wa Bwana. Tangu sasa nitayatimiza mapenzi ya Mungu. Tangu sasa nitatembea na Bwana katika maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Hebu mpigie Bwana makofi ukimaanisha sasa. Hebu maanisha, hebu maanisha ukimpigia Bwana kwamba umepokea kitu cha thamani, umepokea kitu cha thamani. Wewe sio mtu yule tena uliyekuja hapa, wewe ni mtu mwingine kabisa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Baba wa mbingu na nchi, tunakushukuru. Asante kwa ibada njema, asante kwa kutumia mtumishi wako jinsi ulivyopenda, nasi tukapokea malisho. Pokea sifa na shukrani, Mtakatifu wa mbinguni. Pokea heshima, utukufu na adhama, maana umestahili Bwana. Baba, asante kwa kile ambacho umekiachilia ndani ya mioyo yetu. Tangu sasa tutasikia moto ndani yetu ukisema nikamtumikie Bwana, ikisema nikaifanye kazi ya Bwana. Asante kwa kutupa utayari, asante kwa uwezo wa nguvu zako, asante kwa mamlaka yako kipekee. Pokea sifa maana umestahili Bwana, pokea heshima zote maana umestahili. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, na watu wakasema amina kubwa.
Amen. Jana tulikuwa maombi hapa, kitu ambacho hakijawahi kutokea Jerusalem. Wakati watu wanaomba hapa, wanabubujika hapa, mmoja amerudi, mwalimu pale aliporudi hakuiona simu yake. Kwa hiyo nilisema kama fanyia kazi ngumu, kazi ngumu, maana yake kuna mwizi anaingia kanisani. Kwa sababu nasema mwizi kwa sababu wakati ule ule ameizima simu. Ninatoa tu kama siku leo lini? Jumapili. Ikifika Jumatano huyo mtu hajairudisha hiyo simu, airudishe. Ila asipoirudisha mpaka Jumatano itajulikana pia na mimi niko natumikia nia ya Mungu au sio. Tukija huku lazima vitu vyetu viwe salama. Mtu amekuja kuomba, hakuwa disco. Anakuja hapa anaharibiwa ibada. Yaani sikia, Yaani huyo mtu akiwa salama, akiwa na hiyo simu akawa salama, takuwa sijaitwa. Arudishe kwa usalama wake. Amen. Amen. Nimetoa tu hilo. Mimi natumikia nia ya Bwana, naweza kuongea chochote, lakini nimetoa fursa kwanza. Ilikuwa leo tu nitamke neno. Nimetoa siku ngapi? Tatu, hazitazidi tatu, ili ijulikane tunamwabudu nani hapa. Na haya maombi tunasimama mahali palipobomoka. Yeyote atakayegusa kitu cha ibada hii, najua hapa kanisa hili liko wazi tu, maspika yako hapa, vitu vipo. Nakumbuka kuna mwingine aliwahi kuja akawa anachukua chukua vitu hapa. Tulitamka ilipita siku mbili, alikumbana na Yona mahali, lakini amepita kwenye kashikashi ya kutosha. Nakumbuka kuna mwingine aliiba waya wetu wa umeme mahali tulipokuwa tunachukua umeme jirani, kanisa likokuwa. Sitakuja hatuwezi tena kuchukua umeme, waya kama mita 20-30 huko. Amebeba. Sasa tukauliza nani nani? Hakusema. Lakini yule kijana alichokutana nacho mpaka leo ana kaulemavu. Maana alikutana na wanajeshi walimpa kisago kizuri. Yeyote anayeiba kwenye nyumba hii, sio hapa. Taiba pengine sio hapa mahali Mungu alipo. Haleluya. Kwa nimetoa hilo, kama ni mtoto wako ameileta nyumbani ukaona simu ni aina ya simu Samsung, mtu yeyote ukiona popote, kwa usalama warudishe. Unajua kama wengine wanaendaga kwa mganga, sisi tunaenda kwa Mungu, na Mungu ni zaidi ya mganga. Kwa hiyo nimetoa siku tatu tu, ikifika Jumatano nafikiri sitakuja kuomba baada ya mtu kupata madhara, ila tu siku tatu zinatosha. Asipoleta ukweli itakuwa ni mwisho wake wa kuiba. Itafanyika nini sio juu yako kujua, nitaongea na Mungu wangu. Tutaonana baadaye kwenye maombi. Mungu awabariki. Ibada ya pili mtabaki, ibada ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu piga makofi kwa ajili ya ibada yetu. Haleluya. Leo kuna tamasha. Haleluya. Saa 8. Watumishi wote. Haleluya. Wala sio vijana, ni wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame na kushukuru Mungu. Mahali ulipo, shukuru Mungu. Baba, tunasema asante, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu ambaye unaitawala ibada hii ya kwanza. Jehova Shammah, tunakuita tena katika ibada hii nyingine tutakayoanza kuianza. Jehova, ukae pamoja nasi katika jina la Yesu. Baba, wewe ndiye mfalme wa falme, wako wanaotumia vyombo vya usafiri. Jehova Shammah, waongoze, watie nguvu, wafikishe salama katika jina la Yesu. Wako wanaotembea barabarani, Jehova, wewe ni Mungu, wewe ni mlinzi ambao utakaowalinda na kuwafikisha majumbani mwao salama katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Neema yako ikatawale, nguvu zako zikatawale, mfalme wa falme, katika damu ya Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, wiki hii ikawe ya baraka kwetu, ikawe kuinuliwa kwetu katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, pokea sifa na utukufu na enzi na mamlaka ni za kwako peke yako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.